Mfalme Zumaridi ni moja ya mtu maarufu sana nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Mfalme Zumaridi aliwahi kumiliki kanisa lake na kuwa anafanya uponyaji, lakini ibada zake zilikuwa tofauti na ibada zingine. Alikuwa akitembea juu ya migongo ya waumini, na mwisho serikali ya Tanzania ikamfunga jela kwa makosa mbalimbali kama kuwafungia waumini wake zaidi ya 100 nyumbani kwake na kuwafanya watumwa. Walikuwepo vijana, wazee mpaka watoto. Lakini pia serikali ya nchi ya Tanzania ilimtuhumu kuuza binadamu, yani kufanya biashara ya binadamu. Hayo ni mabaya yake Zumaridi. Lakini kuna baadhi ya waumini wa Zumaridi walikuwa wakitendewa mambo mema kweli kweli. Zumaridi alikuwa ana uwezo wa kuwahudumia waumini wake, kwa maana alikuwa akiwapa fedha na wakipata shida mbalimbali wanakwenda kumwona, wanasaidiwa. Hakika video hii tutakwenda kuchimba mambo mengi sana kumhusu mfalme huyu Zumaridi, safari yake ya maisha, kufungua kanisa Iseni jijini Mwanza, lakini mwisho wa siku kanisa hilo likafungwa na serikali, akahamishia ibada nyumbani kwake, akaja akakamatwa na askari. Lakini pia tutakwenda kuangaza sherehe kubwa ambayo Zumaridi alikuwa akifanya kanisani kwake kwa kuchinja ng'ombe. Yani katika video hii tumejaza mambo mengi sana kumhusu Zumaridi. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Bila kupoteza muda, mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Sasa tuanze. Mfalme Zumaridi jina lake kamili anaitwa Diana Bundala. Alizaliwa mnamo tarehe 9 Oktoba ya mwaka wa 1983. Hivi sasa ana umri wa miaka 41. Sehemu alipozaliwa Mfalme Zumaridi ni katika kijiji cha Maganzo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Hivyo Mfalme Zumaridi ni Msukuma wa Shinyanga. Ni kawaida kwa wale wote ambao wanataka kuanzisha makanisa kutambulika katika serikali, lakini pia ni lazima wafanyiwe kithiolojia. Lakini ilikuwa ni tofauti kwa Zumaridi kwa sababu hakutambulika kabisa katika serikali na umoja huo wa dini ya Kikristo, ambapo ni lazima wafanyie watu theolojia, lakini yeye Zumaridi hakufanyiwa hivyo. Hivyo basi safari yake Zumaridi kwenda kwenye mimbari ilikuwa ni ya ajabu sana. Ni kama mtu ambaye ameibuka ghafla binivu, yani hakuna kiongozi yote alikuwa anafahamu. Wakashangaa tu mtu ameibuka aitwaye Zumaridi tayari ana kanisa lake, yani ni mtu ambaye ametoka kusikojulikana. Kanisa la Zumaridi lilikuwa likipatikana Iseni jijini Mwanza na lilifungwa na serikali ya Tanzania mnamo mwaka wa 2019. Ibada ambazo zilikuwa zikifanyika katika kanisa la Zumaridi hakika zilikuwa ni za ajabu kweli kweli, kwa sababu ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Zumaridi wakati anashuka kuelekea kanisani kwake alikuwa akilindwa na vijana ambao wamevaa suruali nyeusi na sketi nyeusi, huku mashati wakivaa mashati meupe. Hivyo basi vijana hao walikuwa wakimlinda, na Zumaridi anaingia kanisani kwake pale Iseni jijini Mwanza akiwa na ulinzi mzito kweli kweli. Na tena ukifika muda wa ibada huwa anawakanyaga waumini wake, yeye anatembea kwa juu, kwa maana anatembea juu ya migongo ya waumini wake. Kulikuwa na uvumi mkubwa kwamba Zumaridi alikuwa akifanya uponyaji mkubwa mno, kitu ambacho watu waliamini. Hivyo ripoti zilikuwa zikieleza kuwa Zumaridi alikuwa akiwatibu watu ulemavu, kisukari, saratani na magonjwa yale yote makubwa ambayo yameshindikana, lakini kwa Zumaridi yalikuwa yakiwezekana kulingana na uvumi ambao ulikuwa ukisambaa mitaani. Hivyo aliweza kujipatia mamia ya wafuasi Zumaridi. Katika upande wa dini ya Kikristo huwa wanasalimiana Bwana Yesu asifiwe, na katika upande wa dini ya Kiislamu Waislamu wao huwa wanasalimiana asalamu alaikum, lakini waumini wa Zumaridi wao walikuwa wakisalimiana salamu hii, atukuzwe Mungu wa Zumaridi. Hiyo ndio ilikuwa salamu yao waumini wa Zumaridi, kwa maana ya kwamba kila wakionana wanasema atukuzwe Mungu wa Zumaridi. Hakika ilikuwa ni salamu nzito kweli kweli, lakini ndio ambayo watu walikuwa wakiitumia waumini wa Zumaridi. Na baadhi ya waumini wa kanisa lake Zumaridi, kwa maana wafuasi wake Zumaridi, waliwahi kusema kuwa Zumaridi alikuwa akiwasaidia sana, ukiachana na mambo ya kiroho, lakini pia katika mahitaji mengine mbalimbali ya kimaisha, kwa maana chakula. Waumini waliokuwa wakikosa chakula walikuwa wakimfuata Zumaridi na kuwasaidia, lakini pia pesa. Mtu ambaye alikuwa na matatizo ya pesa alikuwa akimfuata Zumaridi na anasaidiwa, lakini pia alipenda kuwalipia sana watoto wa waumini wake ada za shule. Kiufupi, Zumaridi alikuwa akiwajali sana waumini wake na kuwasaidia katika shida mbalimbali.
Ndio maana walimpenda mno. Mtu ambaye ukikosa chakula anakupa, ukikosa pesa anakupa, anawalipia watoto wako ada za shule mwaka mzima. Ndio maana watu wengi walimpenda. Pia Mfalme Zumaridi alikuwa na siku yake maalum na utaratibu wake maalum wa kuchinja ng'ombe na waumini wake kula nyama tu katika kanisa lake, na nyama zikibaki walikuwa wakigawiwa majirani pale Iseni, na nyama nyingine walikuwa wakigawiwa wapita njia, kwa maana ng'ombe zikichinjwa watu wanagawiwa. Waumini wa Zumaridi walikuwa wanakula nyama kujigalagaza. Lakini mambo yalibadilika mnamo mwaka wa 2019 baada ya serikali ya Tanzania kufunga kanisa kwa sababu lilikuwa halitambuliki na alikufata utaratibu wowote ule kisheria. Ndio maana serikali ya Tanzania ikalifunga kanisa la kwake Zumaridi lililokuwepo Iseni jijini Mwanza mkabala na idara ya maji. Baada ya kanisa lake Zumaridi kufungwa, Zumaridi alihamisha ibada zake nyumbani kwake, ambapo nyumbani kwake palikuwa ni mtaa Bugugu Mkolani jijini Mwanza. Hivyo basi, moja ya jirani yake na Zumaridi aliyefahamika kwa jina la Susan aliwahi kusema kuwa alikuwa akishuhudia watu wanaingia katika nyumba ya Zumaridi wengi kweli kweli, kwa maana mamia, tangu asubuhi na kutoka usiku ama nane. Wakishamaliza ibada zao tena wakitoka nje wanasindikizwa na matarumbeta kweli kweli. Huyo Susan aliweza kueleza hivyo kuwa kuna waumini mara baada ya kanisa kufungwa tu walikuwa wakienda nyumbani kwake Zumaridi wanakwenda kufanya ibada. Kutokana na Zumaridi kuhamishia ibada zake nyumbani kwake, hakika alipatikana na tuhuma nzito kweli kweli. Hivyo maaskari wakaenda moja kwa moja kwake Zumaridi. Kufika kulikuwa na mgogoro mkubwa kweli kweli, maaskari walikatazwa kuingia ndani, lakini mwisho wa siku walifanikiwa kuingia nyumbani kwake Bugugu Mkolani jijini Mwanza, na hapo ndipo wakagundua mambo mengi kweli kweli. Kwanza kabisa walimkuta Zumaridi na waumini wake 149 ambao hawa ndio wale ambao walituhumiwa naye katika kesi mbalimbali. Lakini pia waliweza kuwakuta waumini wengine ambao hawa walikuwa wafanya kazi, kwa maana walikuwa ni watumwa katika nyumba ya Zumaridi. Yani wanawake walikuwa 92, wanaume walikuwa 57, huku watoto wakiwemo ni 24. Watoto wenye umri kuanzia miaka 4 hadi 17 walikuwemo. Yani kulikuwa kuna waumini wa kawaida na kulikuwa kuna waumini ambao wamefanywa ni vijakazi ama watumwa katika nyumba ya Zumaridi. Hivyo askari waligundua hilo, lakini pia askari wakagundua kwamba Zumaridi alikuwa akijihusisha na biashara haramu za kuuza binadamu. Ni miongoni mwa tuhuma kubwa ambayo alishtakiwa nayo Zumaridi. Kutokana na tuhuma hizo nzito ambazo zilimkabili Zumaridi, Zumaridi alifungwa mwaka mmoja jela mnamo Februari 26 ya mwaka wa 2022 katika gereza la Butimba jijini Mwanza, na alitoka gerezani mnamo tarehe 18 Februari ya mwaka wa 2023. Baada ya kutoka tu jela, hakika waumini wake walimpokea pale getini tena wakimnyanyua juu kwa juu kuwa mtukufu wao amerejea tena. Mara baada ya kutoka jela alienda kuhojiwa na Millard Ayo, ambapo akasema ya kwamba aliwahi kwenda mbinguni na tena aliwahi kushuhudia nyumba za mbinguni kuwa ni ndefu, ni magorofa madogo na marefu sana kwenda juu. Huyo ndiyo Zumaridi, na aliwasaidia watu kweli kweli katika mazingira mbalimbali ya shida na raha. Na kuna baadhi ya tuhuma ambazo zilikuwa zikizagaa mtaani kuwa Zumaridi ni FREEMASON. Ni miongoni mwa tuhuma ambazo ziliweza kuzagaa kweli kweli dhidi yake. Lakini hiyo ndiyo historia fupi tu ya huyu mfalme Zumaridi. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mimi naweka nukta katika video hii. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.